Wamiliki wa mashamba katika kaunti ya Laikipia wanalalamika kuhusu wafugaji ambao wamejitokeza na kuvamia mashamba yao. Wafugaji hao wanaoaminika kutoka kaunti jirani wamevamia mashamba ya kibinafsi wakitafutia mifugo wao nyasi na vile vile maji. Inasemekana zaidi ya ng'ombe 500 walipatikana wakila nyasi katika shamba moja la kibinafsi katika eneo hilo. Waliwachwa na wafugaji walitoroka punde tu walipokabiliwa na maafisa wa usalama. Hata hivyo, naibu wa kamishna wa kaunti ya Laikipia Magharibi Benedict Munyoki amesema kwamba serikali imebuni mbinu ya kukabili uvamizi.
Nalete mang'ombe na hana mahali ya kulisha, waondolewe kwa sababu ndio wanatusumbua. Kama juzi on Friday kulikuwa na mapigano kati ya NPR na hawa watu ya illegal grazing, ambapo walishika ng'ombe, zilikuwa ng'ombe almost 1000 hivi, wakapigana sana na watu yangu ya kazi. Kwa bahati mbaya, kuna mtu yao mmoja inasemekana alipigwa risasi, lakini watu yangu walishikwa na wakawekwa police station.
Tumekuwa na mikakati ya kuweza kuongelesha jamii ya wafugaji, kueleza ya kwamba tukuwe na kamati za malisho. Kupitia kwa hiyo kamati ya malisho, wataweza kununuana nyasi, wataweza kuombana nyasi, na wataweza pia kuweza kusaidiwa na wale wakulima wa chakula kuwasaidia mahali wanaweza wakalisha mifugo yao. Lakini wao wenyewe hawataki kufuata hiyo sheria kwa sababu wanataka waweze kutumia mabavu ili ng'ombe zao ziweze kupata nyasi bure.